Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuhusu mwenendo wa uchumi kwa mwaka 2022, Mheshimiwa Spika, taarifa ya shirika la fedha la IMF Aprili 2023 linaonyesha kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi duniani itapungua kutoka asilimia 6.3 kwa mwaka 2021 hadi asilimia 3.4 kwa mwaka 2022. Upungufu huo unatokana na sababu mbalimbali ikiwemo kasi ndogo ya ukuaji wa uchumi kutokana na madhara ya Uviko 19, vita vya Ukraine na sera za kupunguza ukwasi katika uchumi za Ulaya ili kukabiliana na mfumuko wa bei. Kwa upande wa Afrika na kikanda, ukuaji wa uchumi wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ulipungua na kufikia wastani wa asilimia 3.9 kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 4.8 kwa mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yangu yote iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge. Kwa upande wa pato la taifa, mwaka 2022 thamani halisi ya pato la taifa na bei kwa bei za mwaka 2015 ilifikia shilingi trilioni 141.9 ikilinganishwa na shilingi trilioni 135 kwa mwaka 2021. Aidha, kiwango halisi cha ukuaji wa pato la taifa ni asilimia 4.7 kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 4.9 kwa mwaka 2021. Kiwango hicho cha ukuaji kilitokana na mikakati iliyochukuliwa na serikali katika kukabiliana na athari za vita nchini Ukraine, uwekezaji wa kimkakati katika miundombinu ya nishati, maji, afya, elimu, barabara, reli pamoja na viwanja vya ndege, kuongezeka kwa uzalishaji wa madini, kuongezeka kwa mikopo kwa sekta binafsi na shughuli zingine ambazo zimechochewa kutokana na kuongezeka kwa ukuaji wa sekta hizo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2022 pato ghafi la taifa kwa bei za mwaka husika lilikuwa shilingi trilioni 170.3 sawa na dola za Kimarekani bilioni 77.6 ikilinganishwa na shilingi trilioni 156.4 kwa mwaka 2021 sawa na dola za Kimarekani bilioni 69.94. Kwa upande wa mfumuko wa bei, Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei nchini umeendelea kuwa ndani ya lengo la wigo wa kuwa chini ya asilimia 5 mwaka 2022. Mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 4.3 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.7 kwa mwaka 2021. Aidha, mfumuko wa bei hadi mwezi Mei 2023 umebakia kama ilivyokuwa katika kipindi hicho hicho mwaka 2022 ikiwa ni wastani wa asilimia 4.0. Hali hii imesababisha kuongezeka kwa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma na kuongezeka kwa upatikanaji wa mazao ya chakula katika baadhi ya maeneo nchini na nchi jirani, ambako kulisababisha na upatikanaji wa mvua katika maeneo yanayotegemea mvua. Kwa upande wa ujazo wa fedha, serikali imeendelea kutekeleza sera ya fedha inayolenga kupunguza kasi ya kuongezeka kwa ukwasi kwenye uchumi ili kukabiliana na hatari ya kuongezeka kwa mfumuko wa bei linalotokana na mtikisiko wa kiuchumi duniani bila kuathiri kasi ya ukuaji wa shughuli za kiuchumi. Kutokana na utekelezaji wa sera hiyo, ukuaji wa ujazo wa fedha ulikuwa ndani ya malengo katika kipindi kilichoishia Aprili 2023, ambapo ujazo wa fedha kwa tafasiri pana, yani M3, uliongezeka kwa asilimia 17.2 na kufikia shilingi bilioni 39,961.5 kutoka shilingi bilioni 34,087.8 mwezi Aprili 2022. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa viwango vya riba na mikopo za benki za biashara kwa sekta kwa mwaka 2023 vimeendelea kupungua na kufikia wastani wa asilimia 15.91 kwa mwezi Aprili 23 ikilinganishwa na asilimia 16.31 kwa mwaka 2022. Kwa upande wa fedha za nje, kipindi cha Julai 22 hadi Aprili 2023, urali wa malipo yote ya nje ulikuwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 4414.2 ikilinganishwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 2516.1 kwa kipindi kama hicho. Hii ilichangiwa na kuongezeka kwa gharama za uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kutokana na athari hasi za kuvurugika kwa mnyororo wa uzalishaji na ugavi wa bidhaa ikilinganishwa na ongezeko la mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi.
Urali wa biashara na bidhaa ulikuwa na nakisi ya dola za Kimarekani milioni 6,065.06 kwa kipindi cha mwezi Julai 22 hadi Aprili 2023 ikilinganishwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 3,556.8 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Pia urali huu, Mheshimiwa Spika, umechangiwa na utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimaendeleo ambayo tunaitekeleza ikiwemo bwawa la Mwalimu Nyerere pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR, ambao material nyingi tunazozitumia tunaziagiza kutoka nje. Mheshimiwa Spika, urali wa biashara ya huduma ulikuwa na ziada ya dola za Marekani milioni 2,198.7 kwa kipindi cha mwezi Julai 2022 hadi Aprili 2023 ikilinganishwa na ziada ya dola za Marekani milioni 1,585.1 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Kwa upande wa akiba ya fedha za kigeni, Mheshimiwa Spika, akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kuridhisha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje. Hadi kufikia Aprili 2023, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 4.88 ambayo inatosheleza uagizaji wa huduma kutoka nje kwa kipindi takriban miezi 4.4. Mahitaji ya nchi kisheria ni kuwa na kiasi cha fedha za kigeni kinachotosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa muda usiopungua miezi 4. Kwa upande wa mwenendo wa shilingi, thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya sarafu ya nchi washirika wakuu wa kibiashara imeendelea kuwa tulivu licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali za kiuchumi duniani, hususan ongezeko la bei za bidhaa. Hali hiyo inatokana na utulivu wa mfumuko wa bei nchini ukilinganishwa na nchi washirika wetu wa biashara na utekelezaji wa sera thabiti za fedha na kibajeti na uwepo wa chakula cha kutosha hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa deni la taifa, hadi kufikia Aprili 2023 deni la serikali lilikuwa shilingi bilioni 79,100.19 sawa na ongezeko la asilimia 13 ikilinganishwa na shilingi bilioni 69,440.01 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Kiasi cha deni la nje ni shilingi bilioni 51,162.60 na deni la ndani ni shilingi bilioni 27,937.59. Ongezeko la deni limetokana na kuwepo kwa fedha za mikopo kwa ajili ya kugharamia kupokelewa kwa fedha za mikopo kugharamia miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, umeme, elimu na afya. Aidha, tathmini ya utulivu uhimilivu wa deni la serikali uliofanyika Disemba 2022 umeonyesha kuwa deni ni himilivu na viashiria vya deni viko ndani ya viwango vinavyokubalika kimataifa katika kipindi cha muda mfupi, muda wa kati pamoja na muda mrefu. Na Mheshimiwa Spika,